Fema Radio Show. Radio Show.
Hii ni Fema Radio Show. Asante sana kwa kutegea sikio radio station ambayo unaisikiliza sasa hivi, ili tuende sawa sawa, mimi Rebecca pamoja na wewe. Tuna nusu saa ya kuzungumza kuhusiana na kilimo, lakini zaidi tukiangalia jinsi gani mkulima anaweza akatafuta na akapata masoko, hivyo kuweza kukuza kipato chake na maisha yake kwa ujumla. Mimi naitwa Michael Baruti.
Rebecca Gyumi, lakini kama kawaida kipindi hiki kinaletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best EC pamoja na Ansaf. Yes. Na leo basi mada tunayozungumza leo ni kuhusiana na matumizi ya simu kwenye kutafuta masoko. Unajua Michael, tukizungumza simu bwana, siku hizi kila kitu naambiwa taarifa kiganjani.
Ndio. Yes.
Ushindwe wewe tu. Kuna za kubonyeza, kuna za kutouch, unagusa tu kidogo nini
Teknolojia za kugusa, teknolojia Rebecca, maisha yamekuwa viganjani.
kila kitu kwenye kiganja chako. Ndio mada tutakayozungumza leo, tuangalie ni jinsi gani wakulima wanaweza kutumia teknolojia hii basi ya simu kuweza kutafuta masoko ya mazao yao.
Kweli kabisa.
Na kama kawaida tunaenda kitaani kusikia sauti za vijana tofauti tofauti kuhusiana na mada tunayozungumza leo, lakini tumeuliza swali moja tu, simu yako inakusaidiaje kwenye kutafuta soko la mazao yako? Yes. Fema Radio Show ndio kipindi unachosikiliza sasa hivi. Karibu sana.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Kwa sababu tuna kikundi, kuna wahusika walikuja pale wakatupa hata na namba zao, wanatutafutia masoko. Au kuna wakati kwa sababu namba zetu wanazo, wanaturushia tu kwamba kilimo gani kinatakiwa, kama ni nyanya na masoko ndio wanatutafutia.
Funguka Shambani.
Hizi simu mpaka sasa hivi tunasema zimesaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tuna mawasiliano na watu walioko mjini. Kwa hiyo kabla ya kusafirisha mzigo unajua bei iliyoko sokoni ni bei gani. Kwa hiyo zitakuwa zimesaidia sana kwa upande huo wa biashara.
Hao ni baadhi ya vijana ambao tumezunguka nao na kuzungumza nao na kusikiza maoni yao kuhusiana na swala zima la namna gani simu yako ya mkononi au ya kiganjani inaweza kusaidia ili kuweza kupata masoko kwenye zao lako, au kwenye mazao yako au kwenye kilimo chako. Tunaenda kwenye Jipange, na Jipange ya leo tuko na Bakari Ali. Bakari Ali yeye anatokea kata ya Mwangoi kule Lushoto, na anafunguka kuhusiana na uzoefu wake kwenye matumizi ya simu ili kuweza kupata masoko zaidi kwa ajili ya kilimo chake.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jipange.
Unazungumza na Bakari Ali kutoka kijiji cha Mwangoi, kata ya Mwangoi, mwana kikundi wa vikoba. Mimi najishughulisha na mazao kama nyanya, kebichi, mazao ya chakula pia mahindi pamoja na viazi. Kwa muda wote napenda kujishughulisha na kilimo.
Funguka Shambani. Peta Maishani.
Ya, simu yangu mimi inanisaidia mambo mengi kwenye biashara pamoja na kifamilia, lakini kwenye biashara hususani nakuwa nafanya mawasiliano na masoko kama soko la Dar es Salaam pamoja na Tanga, kuwasiliana na meneja masoko Dar es Salaam kwamba ni bidhaa gani zinahitajika Dar es Salaam na kwa kipindi gani zinahitajika. Ya, ni muda mfupi baada ya kuingia kwenye teknolojia ya masoko serious, tofauti na mkulima wa kawaida. Baada ya kwenda Dar es Salaam na kutafuta masoko na kama miezi mitatu sasa kuanzia tunaanza kufanya mawasiliano ya masoko. Labda wakati wa nyuma tulikuwa tunalima tu kama wakulima wa kawaida na wanakuja watu kununua bidhaa na kupeleka masokoni. Lakini baada ya muda ikaonyesha kwamba wanatununuza kwa bei ya chini sana. Na ndipo nilipoamua kufunga safari na kwenda Dar es Salaam kuonana na kitengo cha masoko Dar es Salaam. Baada ya kukiona kitengo cha masoko, nilipata picha mbalimbali. Kwanza niligundua ni jinsi gani wakulima tulikuwa tunauza mazao yetu kwa bei ndogo huku tukiwa tunaandaa kwa thamani kubwa. Lakini kingine sasa ambacho ninakiona ni kizuri zaidi, ninapata uhakika sasa wa kwamba nikifanya biashara naweza kuwasiliana na soko, najua ninachokifanya. Tofauti ni kubwa kwa kuwa sasa unafanya biashara huku ukifahamu kabisa, sio kubahatisha, kwamba kama ni bidhaa zangu napeleka gunia 50 Dar es Salaam, lakini najua nikifika nauza shilingi ngapi kabla ya kwenda au kurudi, nafahamu kwamba nitakuwa na faida kiasi gani.
Funguka Shambani. Peta Maishani.
Kwa sasa inakuwa kama tunapambana, tuko kwenye ushindani, lakini kwa sasa madalali wenyewe pia wanaanza kuhofia kwa kuwa tayari tumeshafanya mtandao wa wakulima ambao sasa tunasafirisha wenyewe moja kwa moja, kitu ambacho dalali sasa kinawapa nini mashaka. Mteja anayehitaji mzigo anaweza kukutumia pesa moja kwa moja kwenye M-Pesa, na yeye unafunga mzigo, unapakia kwenye gari, unawasiliana naye, unaambia pokea mzigo kwenye gari aina fulani. Kwa hiyo inasaidia kwamba mimi naweza kulipwa eneo hilo hilo nilipo na kufanya biashara eneo hilo hilo nilipo bila kusafiri.
Funguka Shambani.
Peta maishani.
Ya labda nizungumzie kwenye swala la masoko kwa upande wa vikundi, sio binafsi. Kwa upande wa vikundi, changamoto ambazo baada ya kwenda kufanya utafiti wa kutafuta masoko na kurudi kuwaambia wana vikundi, wengi walikuwa hawaamini kwamba inawezekana. Kwa hiyo changamoto ambazo zilikuwa unakutana nazo, kwa kuwa mzigo unaohitajika ni mzigo mkubwa na ambao mimi mwenyewe binafsi siwezi kulima na kujaza mzigo ambao unahitajika. Kwa hiyo kwenye kujadiliana na wakulima wa kawaida ilikuwa ni shida kubwa. Wengine walikuwa wakiniona kama tapeli, wengine walikuwa hawaamini, lakini sikukata tamaa. Niliendelea kuwaelewesha na baadhi pia ya vitu maalum, kwa mfano picha. Nilikuwa Kariakoo, nimechukua simu yangu kuchukua move wakati naongea na manager masoko, nikawaonyesha, wakawa wanasikia anavyoongea na makubaliano, na baadaye watu waliamini. Hivi sasa hivi kwenye mtaji wa vikundi ambao tuna lengo la kukusanya milioni 9, lakini mpaka tarehe ya jana, tarehe 1, tumeshakukusanya milioni 5 kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni changamoto nilizokutana nazo ni nyingi, lakini kwa sasa inaonyesha kwamba watu wanashaanza kuamini na biashara sasa inaenda vizuri.
Jipange.
Ya, msikilizaji, nafikiri utakuwa umemsikiliza Bakari Ali akizungumza kwa jinsi gani anavyotumia simu yake ya mkononi kwa hivi sasa kuongea na madalali, wanunuzi mbalimbali, kiujumla kutafuta soko kwa ajili ya mazao yake. Yep, na muda huu basi ni nafasi tunapata kwenda kusikiliza Jembe Jembeni, na kama kawaida kwenye Jembe Jembeni tuko na Zefania Mgitu kutoka Oxfam, na yeye yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya kuongelea nafasi ya mitandao ya simu na nafasi ya wataalam, yeye akiwa mmojawapo kwenye kuboresha mawasiliano ili kukuza masoko ya kilimo.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikijanja.
Jembe Jembeni.
Unazungumza na Zefania Mugitu, ni mfanyakazi wa Oxfam na hapa tuko Lushoto, na mimi ni mshauri wa mnyororo wa maendeleo ya kiuchumi katika mnyororo wa thamani wa mboga mboga. Simu za mkononi zina nafasi kubwa sana ya kumletea mkulima habari kuhusiana na masuala mbalimbali, na hii ikiwa ni pamoja na masoko kwa maana ya bei, nani anahitaji, wapi anahitaji, ikiwa taarifa hizi zimewekwa kwenye simu na kuhifadhiwa ambako mkulima anaweza kuzipata kwa wakati wote anapozihitaji. Lakini wakati huo huo pia simu ya mkononi ni sawa sana kuwa na mfanyabiashara na mnunuzi, mfanyabiashara na mkulima wako pamoja katika meza moja. Kwa maana ya kwamba mimi na wewe tunavyoongea sasa hivi hapa ni sawa na mkulima akiwa na simu yake mkononi akampigia simu mfanyabiashara wa Dar es Salaam, Kariakoo, Ilala, Dodoma, Tabora, Arusha, Tanga. Kwa hiyo wakajadiliana yale ambao wangeweza kujadili wakiwa pamoja. Lakini vile vile inamsaidia sana kwenye masuala ya masoko, kwa sababu masoko hayawezi yakaja bila uzalishaji. Kwa hiyo mkulima anaweza kupata taarifa za hali ya hewa kwenye simu yake, anaweza akapata taarifa zinazohusiana na wapi mbegu bora inapatikana, na haya yote yanawezekana hasa kwenye ile la mwisho niloelezea, ikiwa kuna kuwa na makampuni ambayo yanafanya utangazaji wa bidhaa zao kwa kupitia njia ya simu, ambayo so far ni mara kampuni machache sana yamekwisha kufanya, au naweza nikasema almost hakuna kwenye utangazaji wa bidhaa zao kama mbegu, madawa bora na kadhalika, pembejeo kwa ujumla, kwa kupitia njia ya simu.
Funguka shambani, peta maishani.
Wafanyabiashara wanaweza kufaidika sana na swala hili mno. Wakulima pia, hasa wakulima ambao kwa kweli wakulima ni watu ambao wamekuwa kama wakiwa ndani ya nchi yao wenyewe. Hatujaona mabadiliko ya dhati kabisa ya wakulima, lakini wanafanya kazi, wanafanya kazi tena sana. Ila mabadiliko ya dhati hatujaona ni kwa sababu mkulima atazalisha biashara yake, kilimo chake, lakini baadaye swala la kupatikana kwa soko ni kazi sana. Gharama za uzalishaji ni kubwa, alafu leo auze debe moja shilingi 500. Kwa hiyo itamsaidia sana. Na usana huu unakuja kwa mfano wa mradi mdogo tu ambao tumekwisha kufanya kama Oxfam tukishirikiana na watu wa Vodafone India, alafu na wakulima wenyewe na wafanyabiashara. Faida yake ni kwamba kuna ombwe kubwa sana kati ya wafanyabiashara na wakulima, ambao kuna mtu anaitwa dalali pale katikati. Yeye ana habari nyingi sana, ana habari za upande wa wakulima, ana habari za upande wa wafanyabiashara. Matokeo yake ni nini? Mkulima hana habari zaidi ya habari alizonazo yeye pale kijijini, shambani, ambako hata mitandao mingine kufika ni changamoto. Lakini tunashukuru kwamba saizi kuna mabadiliko, umeme unakwenda vijijini na huu mpango wa REA unasogeza huduma vijijini. Lakini vile vile tunashukuru kwa sababu ya huu mradi uliokuwa kwa ushirikiano kati ya Oxfam pamoja na Vodafone India, ambao umesababisha tuweze kutengeneza mikutano ya aina mbili. Tumetengeneza ule uwazi katika mnyororo wa thamani ambao ni nguvu moja kubwa sana. Watu wengi tunasahau kuwepo na taarifa zenye uwazi Katika fundo moja la mnyororo na fundo jingine la mnyororo. Kama hamna taarifa za uwazi hapa, habari zinakuwa ni hazifiki kwa ufasaha. Tumetoa mfano wa cabbage na nyanya na carrot na vitunguu. Wakulima, wafanyabiashara kutoka Dar es Salaam wamekuja Lushoto, tukafanya nao mkutano siku mbili nzima, tunafanya mkutano pamoja na wakulima, wakaambiana masuala yote ambayo yamefichika. Wakulima wakasafirishwa kwa kupewa msaada na Oxfam, wakaenda kutembea kuangalia masoko Dar es Salaam, Kariakoo pamoja na Ilala, wakaona jinsi utaratibu wa uuzaji na ununuzi unavyofanyika. Kwa hiyo wamejua bei. Matokeo yake wakulima wamerudi nyumbani, wamesema tunajipanga tuweze kulihudumia soko. Kwa nini? Kwa sababu ya uwazi. Ukiwauliza wafanyabiashara, cabbage bei ikiwa ndogo sana Dar es Salaam inakwenda mpaka shilingi 80,000 kama hali ni mbaya, 60 mpaka 80,000 kwa gunia. Na ukija Lushoto, ikiwa bei ni mbaya, ikiwa bei ni mbaya sana kwa upande wa Lushoto, gunia linanunuliwa shilingi 10,000 mpaka 15,000 mpaka 5,000. Utaweza kuona hizo tofauti. Alafu bei ikiwa nzuri upande wa Lushoto, gunia inaweza ikafika shilingi 70,000 mpaka 80,000. Si huo unazungumza msimu ambao mazao yako kidogo shambani, lakini wakati soko limekuwa saturated, soko limezidiwa na bidhaa, bei huwa zinashuka kawaida, na tunajua ndio na principle za demand and supply. Na ndio maana tunasema faida ya simu ni kubwa sana kwenye swala la mabadiliko ya maisha ya kiuchumi ya wananchi.
Funguka shambani, peta maishani.
Nadhani ni uelewa tu, kwa sababu tunaamini pia kwamba asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima. Makampuni ya simu hayajui kumbe yakiwekeza huko yanaweza kupata hela nyingi zaidi. Kwa hiyo yanawajibika kufanya hivyo. Hayajafanya hivyo so far, najua sababu ya kwamba pia nafikiri kuna changamoto ya uelewa wa swala la kilimo ndani ya makampuni yenyewe. Kwa maana ya kwamba tungekuwa tuna kwenye makampuni hayo kuna uwezekano waweke vitengo vinavyoshughulika na kilimo cha masoko kwa njia ya simu, ikawaajiri wataalamu wanaojua kilimo ni nini. Kuna uwezekano mkubwa sana wao watu kuingia na program zao nzuri, na tunaamini makampuni ya simu kwa spidi yao ndio spidi tunayohitaji kwa wakulima wawe nayo. Tunaomba Mungu aina hii ya support iweze kuendelea kwa wakulima.
Funguka shambani, peta maishani.
Kuna changamoto nyingi sana hapo, lakini naomba nizionyeshe hizi chache. Changamoto ya kwanza ni kuhusiana na uelewa wa wakulima juu ya matumizi ya simu. Ni teknolojia mpya. Jambo jingine la pili, uaminifu kati ya nundu moja ya mnyororo na nundu nyingine ya mnyororo. Wakulima tangu wakiwa watoto vijana wamekuwa na wazazi wao ni wakulima, wanaelewa kwamba biashara ni uaminifu na biashara ni kuonana. Wakati mwingine hawezi kufanya biashara na mtu ambaye yuko Dar es Salaam hajawahi kumuona. Kwa hiyo njia ya simu wakati mwingine inaondoa mazingira ya kuonana. Leo nakupigia simu wewe uko Lushoto nakwambia kwamba nataka kununua mazao yako wakati sijawahi kuonana na wewe, nitakulipa kwa njia ya simu. Au nitakulipa kwa njia ya simu alafu baada ya mimi kuwa nimeuza. Inawezekana ikiwa ninakufahamu tumewahi kuonana. Na ndio hii madalali wanachukulia faida pale. Sababu nyingine ya kwa nini wakulima hawawezi kutumia huduma za simu kwa harakati zao za kutafuta masoko pia ni uelewa tu ambao sasa hivi ndio tunaendelea kuujenga. Lakini kubwa ni hilo nililosema mara ya pili ya kwamba uaminifu kati ya mtu mmoja na mtu mwingine ni daraja hili lazima lijengwe, na halijengwi kwa siku moja. Litatakiwa lipate muda wa kujitosheleza, liweze kujenga na liwe imara, liweze kuleta matokeo tunayotarajia. Inawezekana kulijenga hilo daraja la uaminifu kwa njia ya simu hiyo hiyo. Lakini tunahitaji katika hatua za mwanzo hawa watu wakutane, waonane ana kwa ana. Wakulima wanapenda, ndivyo walivyo, na tunatakiwa tuishi majinsi ambavyo kuna maeneo ambayo mazingira ambayo tunatakiwa tuishi jinsi wakulima wanavyohitaji. Wakulima wanahitaji kumuona mtu, wapate fursa ya kumuona ndio wafanye naye biashara. Sababu nyingine ni kwa nini haishiki kasi sana hii ni kwamba si maeneo yote ambako network za simu zinashika. Kuna baadhi ya maeneo zinasumbua kidogo.
Jembe jembeni.
Ya, hiyo ndio ilikuwa ni jembe letu la leo. Ameongea mambo mengi sana, lakini kikubwa tu ni kwamba simu za mkononi kama alivyosema na mawasiliano ambayo yapo sasa hivi na teknolojia tulionayo ni muhimu tuitumie ili iendane au iweze kuboresha kilimo chetu na kupata masoko zaidi kwa ajili ya mazao yetu.
Yeah, pia Zefania amesisitiza sana umuhimu wa makampuni ya simu haya kuweza kuwa na wataalam wa kilimo, alafu wanaweza kama wakatengeneza kama ka department hivi au kama kitengo ya ambacho kinakuwa najiri kwa ajili kinadili na huduma za wakulima, kwa sababu kuna fursa kwenye kilimo.
Kitengo. Sana.
Makampuni ya simu yakichangamka, kuna fursa sana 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 kwenye kilimo kwao na kwa wakulima. Yaani inakuwa ni wote win-win situation, tunasema kwamba wote wanafaidika.
Sawa kabisa. Yep, na muda huu basi ni wakati wa kwenda kupata burudani na tunaye
Nimejaribu nikuchukie, labda nikuwache we, visa nikufanyie, hata uniogope, vibaya nikuumize, nikukasirishe, mabaya nikutende, Shining away, chozi lako likudondoke, msaada ukose, na wala kosa hakuna, na kukupiga tena ya bila huruma, kukufanya ujutie, usinipende, kumbe nilikuwa najidanganya, kumbe wewe ndo wangu.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Oh, kukupenda, kuwa nawe, hata waseme nini, yeah. Baby, kukupenda, kuwa nawe, hata waseme nini, yeah. Baby, baby, yeah. Hata waseme nini, siachi, baby, kuwa nawe, siachi, siachi, yeah.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Nilitumia pombe, pesa na wanawake, muda na wewe sina, hukunifaa kwa lolote, umelia na upweke muda wote, sababu yangu, sikukupa muda wa furaha, amani na faraja, pendo letu likageuka msiba, kumbe ni mti wenye matunda. Baby, baby, kumbe wewe ndio wangu. Kukupenda, kuwa nawe, hata waseme nini, baby, baby, kukupenda, kuwa nawe, hata waseme nini, baby, baby, hata waseme nini, siachi, baby, kuwa nawe, oh, mimi na wewe, oh, baby, mimi na wewe,
Unasikiliza Fema Radio Show.
milele, kukupenda, kuwa nawe, hata waseme nini, yeah, baby, kukupenda, kuwa nawe, hata waseme nini, yeah, baby, baby, yeah, hata waseme nini, siachi, baby, kuwa nawe. Speech. Ah.
Naam, burudani nzuri kabisa kutoka kwake Walter Chilambo, mshindi wa Epiq BSS mwaka 2012. Tunasema na Fema, na ndo muda huu basi unapata nafasi ya kusikia SMS yako au kama ujumbe wote ulitumia kwa kupitia njia tofauti tofauti ambazo tunazitaja hapa ndani ya Fema Radio Show. Na muda wenyewe umewadia. Tuna njia nyingi nyingi sana, lakini mojawapo kubwa ni kwa kutumia SMS. Unaandika neno radio, unaacha nafasi, unaandika maoni yako au kama unajibu swali la wiki, kisha unatuma kwenda kwenye namba 15665. Kumbuka ni muhimu sana kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Vile vile tuko kwenye Twitter, unaweza ukatufollow @FeminaHip, lakini pia unaweza ukalike ukurasa wetu Facebook Femina Hip. Bila kusahau unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.feminahip.or.tz, ambapo hapo basi utaweza kuona njia tofauti tofauti ambazo Femina inatumia kuwasiliana na vijana nchini Tanzania. Kumbuka tu tunayozungumza hapa yanaendelea kwenye Twitter na Facebook. Kwa hiyo usisahau kutembelea ukurasa wetu wa Facebook, vile vile Twitter, ukatuachia ujumbe wako kuhusiana na tunachokizungumza hapa ndani ya Fema Radio Show. Wiki iliyopita kama utakumbuka, tulikuwa tunazungumza kuhusu uzito na vipimo, na tulikuwa tuna swali letu ambalo kimsingi lilikuwa linauliza ni jinsi gani basi wakulima wanaweza kufahamu vipimo sahihi kwa ajili ya mazao yao. Na nina message nyingi sana kutoka kwako wewe msikilizaji. Naomba nizisome. Huyu wa kwanza anasema ni kwa kuelewa kipimo kinasomekaje, Mage kutoka Iringa. Mwingine anasema na washauri wakulima wauze mazao yao kwa mizani, mfano mahindi debe lina kilo 18, kwani kwa plastiki wanaibiwa. By Rashid Kimwaga wa Maguzoni, Muheza, Tanga. Mwingine anasema tatizo wakulima tunajishusha thamani na mazao yetu Thaminiwi by King Bay wa Bulyanhulu Mgodini Kakola. Haya, message nyingine inasema radio tuko pamoja, na sisi tunasema asante sana, tuko hapa kwa ajili yako. Nyie nasema radio, naomba mnipigie angalau wimbo mmoja wa Diamond wakati wa burudani. Aje habari, kila siku tunasema hii sio chaguo la msikilizaji jamani, ule ambao tunaona unafaa wewe msikilizaji kusikiliza tunakuwekea, lakini sio mbaya. Tunashukuru sana pia kwa message yako. Mwingine anasema changamoto wapatazo wakulima wakati wa kuuza mazao yao ni kwanza vipimo visivyo halali, mfano kisadoli cha lita 4 wanachopimia wafanyabiashara huwa wanakipanua kwa kukiyeyusha, na wakipima hupata kilo 5 au zaidi kwa mazao ya nafaka. Na pili, wakulima hawana sauti katika kupanga bei. Tatu, wakulima hawana mwamko wa kukoboa nafaka zao na kuuza ili kuongeza thamani ya mazao yao. Message nzuri sana kutoka kwa Rutherford MM Akwimba kutoka Mwanza. Tunasema asante, asante sana. Huyu mwingine anasema ni kwa kuwapa mafunzo ya jinsi gani ya kutumia mizani na kwa vitendo pamoja na vipimo vingine vya mazao. Pia wawe karibu na maafisa wa kilimo kwa vitendo. Message nzuri, lakini hujatuandikia jina lako. Huyu mwingine anasema bwana shamba amsaidie na kusikiliza mkulima na vyombo vya habari. Message nzuri, lakini mwe mnakumbuka kuandika jina, ni muhimu muhimu sana. Mwingine anasema jibu ni kwa kuwasiliana na mabwana shamba ili kupata ushauri na kujitahidi kuwa na vipimo vyako binafsi majumbani ikibidi, au kuwazima mizani katika maduka yaliyopo jirani. Mimi binafsi ndivyo ninavyofanya. Steve Goni huyu unafanya vizuri sana kutoka Arusha Usa River, mkulima wa maharage machanga na baby corn. Safi kabisa Steve, tunafurahi kupata message yako. Huyu anasema bwana shamba wazidi kutoa elimu kuhusu kupimo halali. Pili, kulima kwa vikundi. Tatu, kuzalisha mazao yenye ubora pamoja na kuzingatia kanuni za kilimo bora. Naitwa Katoyo Bahehe kutoka Nyatwali, Bunda. Asante sana. Mwingine anasema naitwa Gideoni Mbamba, wakulima kwanza wafundishwe namna mizani zinavyopima. Pia serikali itoe ruzuku ya kutosha ili wazalishe mazao yenye ubora. Asante sana. Mwingine anasema anaitwa Frank Mkumbwa, wakulima kwanza ni lazima wapate elimu na namna mizani zinavyopima mazao, kwamba hata ndio kilo kadhaa ili kusiwepo udanganyifu wa mizani. Haya bwana, maoni yako hayo tunayaheshimu. Na message nyingine hapa ndefu kabisa anakuambia ili kufahamu vipimo sahihi vya mazao ya wakulima wakati wa kuuza mazao yao, yafuatayo ni muhimu yazingatiwe. Kwanza, wakulima waunde vikundi wakati wa kuamua kuzalisha mazao kwa ajili ya biashara. Wakulima washirikiane na mabwana shamba walio karibu nao. Wakulima wachague aina ya soko watakalolitumia kulingana na aina ya zao, ubora na thamani. By Julius Kameme from Sintali Karambo, Nkasi na Manyere. Nkasi mmetisha sana Rukwa. Nikasema maoni yangu kuhusu kipindi cha leo na vipindi vingine vya Fema Radio ni kwamba wasikilizaji wapate nafasi ya kupiga simu moja kwa moja na kuuliza maswali, kwani si wakulima wote wanafikiwa na mabwana shamba wakati wanahitaji zaidi elimu. Ni muhimu sana, asante. Ni message nzuri sana kutoka kwake Julius, na sisi tunasema tunauchukua ushauri wako, tutaufanyia kazi. Unaweza kumjulisha uzito wa mazao yake aliyoyapata, hapo ndipo atakapochagua mwenyewe auze au aweke store. Jina langu Natali Muongo kutoka Iringa. Asante sana Natali. Ili wakulima wajue vipimo na uzito sahihi, wanahitaji wapange wote kwa pamoja ni kipimo gani watumie, wawe na msimamo katika kipimo hicho. Asante sana. Mwingine anatuambia utatumia kipimo mizani au ndoo ya lita 20. Jacobo Senya kutoka Katesh, Manyara. Katesh mko juu sana. Hai, badala ya kuendelea kutumia lumbesa, inabidi elimu itolewe kupitia vikundi vya wakulima vilivyopo. Pia wataalam wa vipimo watumie mikutano ya vijiji kufikisha elimu juu ya vipimo sahihi vya mazao ya wakulima. Naitwa Isa Miraj, Bariadi, mkoa wa Simiyu. Asante sana Bariadi. Mimi naona mabwana shamba watembelee vijijini hasa kutoa elimu, maana huku ndiko kuna wakulima wengi halafu hawana uelewa wa vipimo. Yeye anamwangalia mnunuzi tu amekuja na kipimo gani na kumuuzia unanunua shilingi ngapi, kitu ambacho ni kikwazo kwa maendeleo ya wakulima. Ni mimi Ali Mwakajwangwa kutoka Kyela Ipinda Kingili. Kupata vipimo na uzito ulio sahihi inaitwa upendo. Sawa, asante sana. Ya, ngoja nisome message ya mwisho kabla hatujamfahamu mshindi wa leo. Huyu mwingine anasema Shogela kutoka Kondoa, jibu ni kwa kujua vipimo vya mazao. Ya, tumepata message nyingi sana, nikushukuru wewe msikilizaji kwa kuendelea kuwasiliana na sisi, lakini kutokana na muda hizo ndo tulizoweza kuzisoma kwa leo. Tumfahamu mshindi basi wa swali la wiki iliyopita ambapo tuliuliza Mkulima anawezaje kufahamu vipimo sahihi vya mazao yake? Na mshindi wetu wa leo basi si mwingine bali ni Basili Musa Nkomee kutoka Iramba, Singida. Hongera sana. Na Basili basi alijibu swali letu kwa kusema mkulima anaweza kufahamu vipimo sahihi vya mazao yake kwa kukaa katika kikundi na kujadili vipimo sahihi. Kupata ushauri na maelekezo ya wataalamu wa kilimo ni namna ya kutambua na kuepuka lumbesa. Na sisi tukaona hii ni meseji nzuri sana ambayo kwa kweli inahitaji kuonwa kwa jicho lingine, na Basili ni mshindi wetu wa taa inayotumia nishati ya jua kutoka kwa washirika wetu Sunny Money. Lakini wewe pia kama ninavyosema kila wiki unaweza ukawa mshindi wa taa hii inayotumia nishati ya jua kutoka kwa Sunny Money. Ni rahisi sana kwa kujibu swali letu, na tufahamu basi swali la wiki hii ni lipi. Swali letu linasema simu ya mkononi ina manufaa gani kwako? Baada ya kusikiliza kipindi chetu cha leo ya jinsi gani mkulima anaweza kanufaika kwa kutumia simu yake ya mkononi, ningependa unijibu wewe msikilizaji, simu yako ya mkononi ina manufaa gani kwako? Na ni rahisi sana, unaandika neno radio, unaacha nafasi, unajibu swali letu, kisha unatuma kwenda kwenye namba 15665. Kumbuka kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Sema na Fema ushinde.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Hiyo ilikuwa ni Sema na Fema, na umepata au umefahamu jinsi gani unaweza ukawasiliana na sisi, afu ikawa poa sana sana sana. Bwana, nenda kwenye mishemishe za shamba. Mishemishe za shamba leo hii tuko na Happiness Omari, na Happiness Omari alikuwa anajishughulisha na kilimo cha cabbage. Sikiza kilivyomtokea pwani.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja. Ndiyo show ya kiganja.
Mishemishe za shamba.
Nazungumza na Happiness Omari. Tukio ambalo lilishai kunitokea ambalo sitakaa nilisahau ni katika kilimo cha kebichi. Tulilima kile kilimo, kwa kweli sikupata faida. Yaani nilipata hasara kwa sababu sikuuza kwa ajili ya soko. Wafanyabiashara wanaokuja kutununuza walisema kwamba kebichi zimefurika sokoni Kariakoo, kwa hiyo hakuna pa kuuzia. Ilikuwa mwaka 2012. Kwa kweli gharama ilikuwa ni kama shilingi 300,000, milioni 1.5, milioni 2. Sikupata kitu. Kwa hiyo ziliozea shambani, nikazifyeka tu, nikaendelea kulima, nikapanda mazao mengine.
Mishemishe za shamba.
Maskini Happiness. Lakini ndio hivyo, tunajifunza kila siku kutokana na mambo ambayo tunapitia.
Kweli.
Kusema kweli tumekuwa na mambo mengi mengi sana katika kipindi cha leo, na kwa ujumla tulikuwa tunazungumza kuhusiana na matumizi ya simu na jinsi gani mkulima anaweza kutumia simu ili kuweza kupata soko. Jipange, umemsikia Jembe Jembeni, umesikia Mishemishe Shamba ndio hiyo imeisha hivi karibuni. Lakini kwa kumaliza tu, kama kawaida yetu, tukukumbushe mambo muhimu ambayo tunafikiri wewe kama kijana au wewe kama mkulima ambao unataka kufanya kilimo cha biashara inabidi uyafahamu. Kitu kikubwa cha kwanza ni kwamba unaweza kutumia simu yako ya mkononi kama njia mojawapo ya kutangaza biashara yako ya kilimo, na hiyo inamaanisha kwamba unaweza kutumia kwa ajili ya kutafuta masoko, ukapiga madalali, ukapiga wafanyabiashara wenzako, na watu mbalimbali ambao wako kwenye masoko ambao ungependa kuuza mazao yako. Hiyo ni moja. Lakini pili, kuna huduma tofauti tofauti ambazo zinapatikana kwenye simu ambazo ni muhimu kwako wewe kama mkulima. Unaweza kukutana na tovuti au wanasema internet, ambayo ndani yake unaweza kuingia kwenye tovuti tofauti tofauti ambazo zina taarifa za wapi uuze labda, lakini pia jinsi gani unaweza kuboresha kilimo chako. Pia unaweza kusikiliza hata vipindi vya redio kama Fema Radio hapa, na tumai au nahisi kuna wengi pia ambao wanatusikiliza kwa kupitia simu za mkononi.
Lakini Rebecca, pia kuna huduma za kibenki au vile vile, maana siku hizi kuna huduma unaweza ukatoa hela kutoka kwenye simu yako ukatuma moja kwa moja kwenye akaunti ya benki, au ukapokea kwa mfumo wa fedha taslimu, ukaenda tu sehemu ukatoa na vile vile ukatuma.
Ukapokea,
Kwa hiyo inarahisisha sana swala zima la biashara. Mtu unafanya kazi Lushoto, unalima Lushoto, sio lazima wewe uje mpaka Dar es Salaam ili kuweza kuja kupata nanili, kuweza kuja kupokea malipo.
Kupokea malipo.
Hapana, unapandisha mzigo wako, mtu anapokea na kutumia hela yako kwenye simu yako, umeipata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana watu kuweza kukaa na kuangalia kwamba simu ni zaidi tu ya kuweza kupiga na kupokea. Angalia namna gani simu yako inaweza ikasaidia wewe kuweza kukua zaidi kimasoko kwenye swala zima la kilimo, au vipi?
Lakini pia ningependa kutoa wito kwa makampuni ya simu, lakini pia wadau mbalimbali ambao wanahusika na kilimo. Kama inawezekana tuhakikishe kuna huduma maalum ya wakulima, kwa sababu bado sijaiona Michael. Kuna mtandao mmoja ulijaribu lakini bado haijawa ya uhakika. Sehemu ambayo wakulima wanaweza kufahamu bei, wapi soko linapatikana, wakalinganisha bei, nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Ulikuwa na Rebecca Gyumi na Michael Baruti kama kawaida. Fema Radio Show inaletwa kwako na Femina pamoja na Best AC pamoja na Ansaf. Hayo ndio alikuwa yetu kwa leo.
Funguka shambani.
Peta maishani.
Tunaonana wiki ijayo.
Kwa heri.